Leo tunaingia katika chumba cha University of Radio Maisha kufanya uchambuzi, kufanya research fulani. Na kuna research moja ambayo ilipatikana ama ilifanywa katika chuo cha Netherlands kule Uholanzi, na walikuwa wanaongelea masuala yote ya ndoa na ni chanzo gani ambacho kinaweza kikafanya ndoa kikasimama, ndoa ikasimama imara. Na moja ya research pale ambayo ilivumbuliwa, ilisemekana ya kwamba kwa ndoa kusimama imara, mwanaume ambaye anamwonyesha mkeo payslip yake, mwanaume ambaye anamwonyesha mke wake payslip yake, basi kwenye hiyo ndoa, hiyo ndoa huwa inasimama imara, mwanaume huwa anakuwa respected na they live a happy life. How true is this research asubuhi ya leo, ya kwamba jamani, ndoa nyingi ambazo zimesimama vizuri ni zile ndoa ambazo mwisho wa mwezi mzee anakuja pale nyumbani anamwonyesha mama kwamba bwana, kama ni 50% fresh, kama ni full kitita fresh, yani tunaipanga hivi. Inasemekana ya kwamba that action alone huwa inampatia mwanaume heshima kwenye nyumba na the family lives a happy life. When was the last time ulimchukua mke wako ukaenda naye ATM? Bwana, niko town pale, naona watu mwisho wa mwezi wanaingia pale town, wamemwacha wife nje, ameingia ATM peke yake. Lakini hii research inasema ya kwamba wale ambao wanashare payslip na mamas, kwamba mwisho wa mwezi bwana Amani Aila anaingia nyumbani pale, anamwonyesha mama mchungaji, mama ndo hii imegonga, na mama anamwambia wacha tupange mahesabu mahesabu. Inasemekana ya kwamba that act alone inafanya ndoa inadumu na watu wanaishi maisha mazuri na mwanaume unakuwa respected. How true is this? Tubonge this morning. Hello bwana Chunguli.
Eh.
Kijana wa Kimaragoli kutoka kanisa ya PAG, mtoto mwenyewe wa mama Achadi.
Ndiani ndio mitaa zangu, aha ni yetu. Sasa kama mama mzazi mwenye alinibeba miezi 9 akanilea kutoka utotoni, mwenyewe hasijawahi kumwonyesha mshahara yangu.
Ndio.
Leo msichana wa mtu nimekutoa kwenyu na miaka 32, like seriously nakuonyesha mshahara wangu wote, payslip ya nini?
Wewe
Simama tu ukifanya majukumu uliza.
we ndoa, ndoa yako iko sawa, imesimama imara?
Iko tu sawa, si naleta vitu vyenye vinafaa vyenye vinafaa. Unajua sasa, wacha nikwambie Mandrio, utofauti wangu ni hivi.
Ndio.
Sijaajiriwa mimi sasa, jambo la kwanza sijaajiriwa, ni mtu mwenye anafanya kazi ya jua kali. Sasa huenda wiki hii ikawa tofauti ama kazi ikapatikana tofauti. Sasa utaleta leo umepata shilingi 20,000, next ukuja ulete shilingi 9,000. So watasema nimemaliza kwa kina Fatuma na Amina.
Daddy boy.
Rio,
Yes baba.
Inakuwaje?
Iko salama?
Ni Danny Boy kutoka Nakuru.
Daddy boy, nakubaliana na hii research ndugu yangu.
Mimi sasa hiyo nguvu natoa wapi Rio ya kubebana na mke ati tunaenda kuangalia pesa yangu?
Ayai.
Yeye atosheke na kitu kile namletea kwa nyumba.
Unasema tosheka, sijue tu ukisema kiko vipi.
Yeye asitake jua huko kwa bank pesa iko ngapi, bora alali njaa.
Hey. Mama women rep mwenyewe.
Hey, acha nikuulize.
Waulize. Mama.
Slip ndio mzuri.
Eh, unasemaje?
Ati mwanaume aonyeshe bibi payslip yake ishi vizuri ndio ndoa ikuwe mzuri.
Eh.
Ni uongo. Sababu ukweli ni kwamba patie huyu mtu freedom yake.
Eh.
Wakati huyu kijana alikuwa anasomeshwa na wazazi wake haukukuweko.
Ndio.
Patie mtu freedom yake, vile tu wanawake wanakatalia pesa yao. E, wanaume tuna wakatalia pesa zao, majukumu ya nyumba wafanye, wasomeshe watoto, lakini pesa ya mwenyewe wachana nayo.
Eh, eh. Okay. Mi nimetumwa jamani, msinikasirikie.